Maji wa AKALIBA Media. Hii ni AKALIBA Media, the home of talents, ambayo tumekuwa tukikuja kwao katika mitandao ya kijamii. Siku ya leo tumeunganika na kikundi ambacho wanakampenia ama wanasupport na Wajackoyah katika siasa zake ama katika kampeni zake za kukuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na nataka tu labda kwa ufupi tuzungumze nao, labda watuambie majina kwa ufupi, alafu tutarejea kwa CEO ambaye ndio kiongozi wa kikundi hiki akatuelezea kwa ufupi kuhusu Wajackoyah ambaye ndiye mgombea wa kiti cha urais katika taifa la Kenya. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank KZ. Mimi ni chief campaigner wa timu ya Wajackoyah the fifth.
Karibu sana pia patie huyu mwingine. Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Cornelius Wango, aka County Constable.
Wewe pia unasaidia Wajackoyah kupiga kampeni.
Natamani apate hii kiti sababu ako na matumaini ya kuongoza Kenya, aendeleze nchi mzuri.
Kwa sababu gani? Asante. Karibu sana. Unaitwa kwa majina nani?
Naitwa Alex Kimamandi.
Naitwa Alex Mamadi. Asante sana. Na pia kwa haraka unaitwa kwa majina?
Kwa majina ni Anthony Sirere.
Unasema aje kuhusu Wajackoyah?
Shabiki pia wa Wajackoyah. Huyo ndo mtu mwenye anafaa kuwa president. Ako na kila kitu.
Ako na kila kitu.
President anafaa kuwa naye.
Yes.
Safi.
Asante sana. Karibu sana dada. Pia tuambie kwa majina kwa ufupi nani?
Kwa majina ni Dorcas Koi. I stand with Wajackoyah. Mimi ni chief campaigner wake pia.
Asante sana. Karibu sana CEO. Labda tuambie tu labda chama kinaitwa namna gani, Wajackoyah ni nani, labda kwa ufupi tu kwa dakika moja.
Okay, Wajackoyah ni the fifth president of the Republic of Kenya.
Hajakuwa bado.
Atakuwa, tuko na matumaini atakuwa.
Sawa sawa.
Tunayemtegemea sana haswa sisi kama vijana, wazazi wa kesho, akuje abadilishe nchi yetu ya Kenya na kuifanya nchi mzuri.
Chama ni gani? Chama ni gani?
Chama inaitwa Roots Party, slogan ni tingiza mti. Wajackoyah ni profesa ambaye ako na degree 16. Ni president mtarajiwa wa nchi hii yetu ya Kenya ambaye atakuja kumaliza madeni zenye sisi kama nchi yetu ya Kenya tuko nazo. Tuko na matumaini ya Wajackoyah kwa sababu ataweza kuinua upande wa health facility, ataleta medication kwa ufugaji wa nyoka.
Yes, na by the way, nimekuwa napitia pita katika mitandao ya kijamii nikapata kwamba Wajackoyah anasema kwamba bangi itakuwa inauzwa na bangi pia itaruhusiwa kutumia katika nchi ya Kenya. Sijui kama pia wewe umekutana na jambo kama hili kwamba Wajackoyah anasema kwamba bangi inaenda kuruhusiwa at least kwa kiwango kidogo, lakini inaenda kuruhusiwa kutumika.
Hakusema itaruhusiwa. Alisema tutapanda bangi for export but not for local use.
Alisema itatumika kwa kiasi kidogo.
Hata sahi bado inatumika. Sioni venye itaongezeka.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa kutufuatilia. Hii imekuwa kikundi ambacho kinasimama ama kikundi cha kurepresent Wajackoyah katika maeneo ya Rock. Asante sana kwa kutufuatilia. Nasema karibuni tena katika show yetu wakati mwingine.
Asante. Tunaomba Wakenya na wapiga kura wote wanaojali uchumi wa Kenya waweze kuchagua Professor George Luchiri Wajackoyah.
Asante watazamaji. Umesikia? Hiki ni kikundi kinapatikana katika maeneo ya Suswa katika Narok County. Unapowafuatilia fuatilia Frank KZ kwenye TikTok, Frank KZ kwenye Facebook, na ili kupata labda ukitaka kujiunga kikundi hiki tafuta CEO. Shalom, God bless you. This is AKALIBA Media. Follow us on Instagram, on Twitter, on Facebook and on YouTube for more and more videos. God bless you.